Karibuni sana wapendwa wafuatiliaji wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Topten TV. Leo napenda kutoa somo fupi kwa wajasiriamali, jinsi ya kuweka security seal. Ninaposema security seal naongelea hiki kijikaratasi ambacho huwa kinawekwa hapa kwenye mfuniko. Nadhani unaweza kuona hii chupa ina hicho kijikaratasi, lakini hii chupa haina kijikaratasi chenyewe. Nadhani kwenye maji mengi ambazo tunanunua huwa vinakuwa vimewekwa. Kijikaratasi chenyewe ni kama hiki, ngoja nikitoe hapo uweze kukiona. Hicho hapo. Nadhani umekiona kitu ambacho nakizungumzia. Sasa huenda unatamani kujua jinsi gani unaweza ukaweka hiki karatasi hapo. Sasa jinsi ya kuweka hicho kikaratasi, unahitaji vitu kadhaa. Kwanza unahitaji security seal yenyewe, unahitaji kijikaratasi chenyewe ambacho vinavyouzwa viko kwenye mfumo kama huu. Kwa hiyo unahitaji kitu kama hiki, lakini vile vile unahitaji kuwa na mashine ya kufungia ambayo ni hand dryer. Ngoja nikuonyeshe hiyo hand dryer jinsi inavyoonekana. Hiyo hand dryer inaonekana kama hivi. Hii hutumika na kina dada masaluni sana sana, au hata majumbani kwenye zile familia ambazo zinajielewa vizuri. Wanatumia kukaushia nywele akina mama. Sasa hii sisi ndio tunatumia kama nyenzo yetu ya kutusaidia kufunga hizi bidhaa. Huwa inakuwa na gia mbili, huwa inakuwa na hiki chekundu alafu kunakuwa kuna hiki cheusi. Nadhani unaweza kuona hapo. Sasa unavyotaka kufunga, unahakikisha hizi gia zote zimekuja upande huu. Kama unavyoona hapa, hii sasa imeenda 0 na hii hapa iko 0. Kwa hiyo unawasha hii, unaweka gia ya kwanza, gia ya pili, na hii unaweka gia ya kwanza, gia ya pili hivi. Sasa nitazima kwanza. Maana ya kuweka gia zote huku itatoa upepo ambao ni wa moto. Huo upepo unatokea hapa. Upepo huo unatokea hapa, utakuwa ni wa moto. Lakini ukiweka hii ikikaa hivi alafu hii ikakaa hivi, hapa upepo unaotoka unakuwa ni upepo wa baridi kabisa. Lakini ukiweka gia moja hivyo, upepo utakaotoka hapa utakuwa ni wa moto kiasi. Lakini ukiweka hapa, upepo utakaotoka utakuwa ni wa moto kabisa. Hivi ndio tunavyotaka. Nadhani hiyo umeelewa jinsi ambavyo inafanya kazi. Kumbuka unakuwa tayari umeshaichomeka hiyo mashine yako kwenye umeme. Kama hapa ndio unaweza kuwasha kama vile nilivyokuwa nakuonyesha hapo. Usije ukafikiri inatumia upepo, hapana, au inatumia kitu kingine, inatumia umeme kama hivi. Kwa hiyo tumeshachomeka kwenye umeme wetu, ndio tunaweza kuwasha kama vile. Sasa twende tukaone jinsi gani tunaweza kuweka hizo sticker kirahisi. Hatua ya kwanza, visha hivi vijikaratasi kwenye hizo chupa unazotaka kuweka security seal. Kwa hiyo kama hapa nitavisha hiyo tayari. Kama hivyo, nadhani unaweza kuona zote tumeshazivisha hizo karatasi. Sasa tunakwenda kuzifunga kwa kutumia hii mashine yetu hapo. Ni rahisi kabisa, wala haina ugumu wowote. Kwa hiyo utawasha mashine yako kama ambavyo nilikuelekeza hapo. Utawasha hii nyekundu mpaka mbili, moja, mbili.
Hiyo baada ya kumaliza kazi yako ya kuweka security seal, unazima mashine yako kama hivyo ambavyo nimefanya. Sasa chupa zetu zote zinaonekana tayari zina security seal. Japokuwa nimefunga haraka haraka, kuna zingine hazijakaa vizuri, nadhani unaweza kuona, lakini nilichokuwa nataka uelewe ni hivyo kuwa chupa zako sasa zote zinaonekana zikiwa na security seal hivyo ambavyo tumefanya mimi na wewe, umeweza kuona. Nadhani unaweza kuona vizuri, zote zinaonekana zikiwa na security seal. Kwa hiyo ni rahisi kabisa. Na hizi karatasi maana najua kuna wengine mtaniuliza hizi karatasi zinapatikana wapi. Hizi zinapatikana sehemu ambako unanunua hii chupa. Wanakouza hii chupa vile vile huwa wanauza na hizi karatasi. Kwa hiyo unamwambia tu bwana, nahitaji na zile security seal, basi atakuuzia na hizi, wenyewe wanafahamu. Lakini kuna mwingine anaweza akakosa hii mashine, hii hand dryer, hii mashine ya kukaushia nywele unaweza ukakosa. Kama hauna hii, unaweza ukatumia maji ya moto. Kuna siku nitakuja kuelekeza jinsi ya kutumia maji ya moto kuweka hizi security seal. Lakini kwa leo nikasema acha ni share na nyinyi ujumbe huu mfupi. Nafikiri unaweza ukawa na faida kwenu. Pengine sasa utaniuliza kuna haja gani ya mimi kuweka security seal kwenye bidhaa zangu? Kwanza, inaongeza usalama wa bidhaa yako. Ni ngumu sana mtu kuchakachua ikiwa umeweka security seal. Lakini kitu kingine inaongeza thamani ya bidhaa yako. Ni kama vile kuweka sticker, kuweka lebo, inaongeza thamani ya bidhaa yako. Kwa sababu kama hujaweka lebo inabidi mteja aanze kujiuliza kwa hiki kilichowekwa huko ni nini. Lakini akiona tu hivi moja kwa moja na wao anaelewa haya ni mafuta ya mzeituni yametengenezwa na Topten Herbs. Hana maswali mengi kuuliza. Lakini vile vile umeongeza thamani. Nadhani bidhaa ikionekana imefungwa kwa staili hiyo inapendeza zaidi. Kwa hiyo usalama kwa mteja wako kuhusu bidhaa yenyewe, lakini vile vile imeongeza thamani ya bidhaa yako. Nafikiri haya ni mambo makubwa mawili ambayo yana umuhimu ya wewe kuweka security seal. Ikiwa utaona hii video ina manufaa kwako na bado hujasubscribe kwenye channel hii, basi bonyeza alama ya subscribe hapo ili usiwe unapitwa na mambo mazuri kama haya ambayo nimekuwa nikifundisha hapa kila wakati. Lakini vile vile inawezekana ukawa una maswali, una maoni, una chochote unatamani kujifunza kutoka kwangu, usisite. Unaweza ukanipigia simu kupitia namba yangu ya 0676 298 270, 0676 298 270. Hapo nafikiri tunaweza tukazungumza vizuri kila kitu kuhusu habari mbalimbali. Nafikiri imeeleweka vizuri kabisa. Kwa hiyo leo tumejifunza jinsi ya kuweka hizi security seal. Kwa hiyo usije ukafikiri kuwa bidhaa ukiona hivi lazima imefungwa kiwandani. Unaweza ukafunga mwenyewe nyumbani kwako, aidha kwa kutumia mashine hii ambayo nimekuonyesha leo au kwa kutumia maji. Nafikiri imekaa vizuri sana. Na wapenda sana, nawatakia wakati mwema. Lakini kama wewe ni mgeni hapa Topten TV, hakikisha umebonyeza alama ya subscribe hapo chini ili masomo kama haya yasiwe yanakupita kabisa. Bye bye, nawatakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni awabariki sana.